Sasa nimetembelea miradi ya afya ambao tuna ujenzi wa vituo vya afya lakini na majengo mbalimbali ambayo Mheshimiwa Rais ametoa fedha. Kuna fedha ambayo alielekeza kupitia halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ambao tunajenga vituo vingapi DMO?
Viko vitatu vya tozo.
Viko kuna vile vya mapato ya ndani
Viko vinne.
viko vinne. Tuna vituo tunajenga kwa mapato ya ndani ya halmashauri viko vituo vinne. Lakini tuna vituo vya afya ambavyo Mheshimiwa Rais kupitia fedha za tozo ametoa pesa shilingi milioni 250 kila kituo, kwa maelekezo kwamba baada ya majengo yale ya awali kukamilika pesa nyingine 250 itatolewa. Kwa hiyo tumepita kwenye hospitali yetu ya Jeshi la Magereza Ukonga. Pale kuna jengo la wagonjwa wa dharura au emergency ambalo Mheshimiwa Rais alitoa milioni 300 kupitia fedha zile za Uviko 19 ambazo kiasi cha fedha kingine tulikutumia kwenye ujenzi ule wa madarasa. Fedha zile tumezipokea mwezi wa pili kutokana na michakato mbalimbali iliyokuwa inaendelea. Lakini tumeona wamefikia hatua nzuri, wako kwenye hatua ya renta na matarajio jengo lile kufika tarehe 30 ya mwezi huu litakuwa limekamilika. Na tumepita pia kwenye kituo cha afya ambacho Mheshimiwa Rais alitoa fedha pale Kipunguni, kituo cha afya pale ametoa milioni 250. Tutajenga kituo cha afya kwa ukamilifu wake, lakini hivyo hivyo zimetolewa milioni 250. Tuanze kwanza na majengo yale mawili, tunapokamilisha zitatolewa fedha zingine kukamilisha majengo yaliyosalia. Nimeona nao wanaenda vizuri, nao wako hatua za lenta kama ilivyo magereza. Imenitia moyo sana. Na sasa tuko kwenye kituo hiki cha mwisho Majohe ambacho kinajengwa kupitia fedha zile ambazo Mheshimiwa Rais ameelekeza halmashauri za majiji na manispaa kupitia mapato yake ya ndani ziwe zinatenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya. Na kote nilikopita nasema hatuko kwenye mashindano. Yaani ni afadhali tuchelewe kukamilisha, lakini tujenge kitu ambacho kinakidhi mahitaji na viwango. Kwa hiyo niombe sana kuanzia mkurugenzi, mganga mkuu, wahandisi wote, wahandisi inabidi wewe hapa sasa kuhakikisha kwamba hiki kinafanyika vizuri. Tuna kata 36, lakini kati ya kata ambazo Mheshimiwa Rais ameleta fedha ni kata zisizozidi 7. 3 fedha za tozo, kata 3 zimepata, lakini kata 4 tunajenga kwa mapato ya ndani. Kwa hiyo kila ambacho mlikuwa kila siku mnatusumbua, mnahangaika kwa ajili ya wapiga kura wenu, mhakikishe pia huku kwenye usimamizi mnashikamana pamoja na wataalamu wote ili kuhakikisha kwamba tunapata vitu vyenye ubora kama ambavyo mlikusudia na kama ambavyo mmekuwa mkitusumbua na leo vimepatikana. Sasa mainjinia wasimamie ubora kuhakikisha kwamba vifaa vinavyokuja hapa ni vile vinavyokusudiwa, ni vile vyenye viwango vinavyotakiwa, tupate majengo yanayokidhi ubora. Sawa sawa. Na hayo ndio maelekezo yangu, na iwe kwa vituo vyote na sio vituo tu, hata madarasa, miundombinu ya aina yoyote inayojengwa